Sheria ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya ni moja kati ya sheria kali sana, ambapo mfanyabiashara wa dawa za kulevya akikutwa na dawa za kulevya za majani au tunasema dawa za kulevya za mashambani ikiwemo bangi pamoja na mirungi chini ya kilo 100, kifungo chake ni hadi miaka 30. Na akikutwa na zaidi ya kilo 100, inamaanisha kwamba 101 na kuendelea, kifungo chake ni mpaka kifungo cha maisha. Na kwa yule ambaye atakamatwa na dawa za kulevya za unga unga ambazo mara nyingi tumekuwa tukizipokea kutoka katika maeneo mengine, hapo tunazungumzia heroin, cocaine, methamphetamine. Huyu kifungo chake kwa yule ambaye atakamatwa chini ya gramu 200, kifungo chake ni hadi miaka 30. Na kwa yule ambaye kiwango chake kitazidi hii 200 na kuendelea juu, kifungo chake ni hadi kifungo cha maisha. Kwa hiyo sasa, kama jamii tunatakiwa kujua kwamba biashara ya dawa za kulevya kwanza ni biashara haramu na ni kosa la kisheria. Hivyo basi tujiepushe na biashara pamoja na matumizi ya dawa za kulevya, kwa sababu inaweza ikakupelekea mtu ukajikuta uko jela, ukajikuta umefungwa hiyo miaka 30 au ukawa umefungwa kifungo cha maisha. Kwa hiyo watu tujikite, kama kwa wale wakulima wajikite katika kilimo cha vitu vingine, ambapo kuna kama udongo wa huku nyanda za juu kusini unasapoti vilimo vya vitu vingi tu, ambapo watu wanaweza wakapanda mahindi, si ndio jamani? Akapanda maharage na vitu vingine. Kwa hiyo kwa wale ambao wanajihusisha na kilimo cha hizi dawa za kulevya ikiwemo bangi, wajiepushe nazo na wajikite zaidi katika kufanya vilimo ambavyo vitawasaidia wao kuweza kwanza kuepukana na mkono wa sheria, lakini pia kilimo ambacho kitakuwa na tija kwenye maisha yao, kilimo ambacho kitakuwa ni biashara na kitakachoweza kuwa kilimo halali ambacho kitawasaidia kupata pesa. Na kwa wale ambao wamekuwa wakisafirisha dawa za kulevya, waachane kabisa na usafirishaji wa dawa za kulevya, kwa sababu leo hii unaweza ukaona kwamba mimi nasafirisha tu napata pesa, lakini ukishakamatwa, ndio kama nilivyozungumza hapo, kifungo chake sio chini ya miaka 30 ikiwa tu utakuwa umekamatwa na gramu 200. Lakini kama itazidi hiyo gramu 200, kifungo chake ni kifungo cha maisha. Kwa hiyo utajikuta umepoteza kila kitu, umepoteza hata uhuru wako, lakini pia hata kile kiasi cha pesa ambacho ulikuwa umekipata hakitakuwa kimekusaidia kitu chochote. Kwa hiyo ni wito wetu kwa jamii nzima katika kuhakikisha kwamba tunashirikiana kwa pamoja katika kudhibiti tatizo la dawa za kulevya. Kwa sababu kwa nini tunaamua kudhibiti dawa za kulevya? Dawa za kulevya zina madhara tofauti tofauti. Kwa hiyo wote kwa pamoja tushirikiane katika kudhibiti tatizo la dawa za kulevya ili kuijenga Tanzania isiyokuwepo na watumiaji wala wafanyabiashara wa dawa za kulevya.